Na bunge, wacha leo niongee hii mada ya Mavoko.
Salama sana ndugu yangu.
Mimi tangu nizaliwe nimekuwa nikisikia Wakamba ni wale wenye wanafanyanga ile mambo. Mpaka leo wamekataa kusikia hii mambo ya watu wa Mavoko, wanazidi kutesa watu wa Mavoko. Mimi naomba Wakamba, tumeni nyuki kwa mutu iume mutu. Asante.
Asante sana Mr. Speaker, simunyamaze. Asante sana Bwana Spika kwa kunitambua katikati ya watu ukaonelea leo niongee.
Weka kwa media.
Nataka kuongelelea kitu kimoja tu.
Iko kwa mada.
Leo ilikuwa Mashujaa Day. Na tumeona hizo mashujaa ya hizo miaka zimepita. Mwenye anatukumbushanga vile tulipata independence ni RailaOdinga. Leo vile nimeona huko, sijui walikuwa wamepeleka wapi huko mali chai inalimwa huko Kericho. Hawajaongelelea mambo ya vile historia. Kwa hivyo hii Kenya kama hakuna Raila kwa hizi function yoyote ya mashujaa ya holiday yoyote, hakuna mwenye anaweza kutuambia vile Kenya tulipata independence. Sasa kwa hii regime ya Kipchirchir Ruto, naonelea kitu yoyote akitaka kufanya asiache Raila nje, sababu Raila ni mtu mwenye huwezi endesha serikali kama hayuko. So umeona hiyo failure leo vile imekuwa wananchi, bila kukuambia mtoto yako atajua Kapenguria 6, sijui nasikianga Gachagua anasemanga yeye ni mtoto wa Mau Mau, hata hiyo leo hajatuambia. So unaona sasa kama hiyo failure imekuwa mingi. Si Bwana Spika, nimeongea?
Mimi kwa majina naitwa Zerubabel, memba wa hii bunge.
Sauti.
Mimi point yangu nataka iende kwa William Samoei Ruto direct. Nataka kuanza kwa kusema hivi. Going forward, mimi sioni hata haja ya hizi national celebrations kwa sababu ajenda zao ni kama ziliisha. Leo nilijaribu kusikiza William Ruto kwa TV akiongea. Kitu yenye nilisikia Ruto akisema ilikuwa tu ile mambo ya universal health coverage. Vitu zenye Uhuru Kenyatta alilaunch kuanzia 2018. Saa hizi ndio Ruto anashinda akirevive, akirevive, akirevive. Hiyo 27 minutes yenye Ruto alichukua Kericho akiongea ilikuwa tu kurudia hiyo mambo ya health, mambo ya health, mambo ya health. Na jana tuliona akisign bill akiita majina zingine hapo ngumu ngumu, na inhali hiyo ni njia ingine ya kukata Wakenya pesa. Mimi nataka William Ruto afanye hivi, jinsi familia ya Jomo Kenyatta waliamua kucancel ile story ya kucelebrate Jomo Kenyatta pale kwa bunge kila mwezi wa 8. Nataka hata Ruto cancel hizi mambo za national celebrations kwa sababu sioni tofauti ya yeye kuenda kusimama pale State House na kusoma hizo speech kwa TV na kuenda kuzunguka na kuenda kwa hizo sehemu kama Kericho, ile kitu alifanya leo. Kitu ingine, Ruto walirealize ya kwamba akiita hizo celebrations mali kama Nairobi, watu wangeenda kwa hizo celebration. Ndio maana aliamua apeleke huko Kericho ili watu wajae kiwanja. Next time, leo ilikuwa Kericho. Next time utasikia iko amepeleka ingine Bomet ili watu wajae, kwa sababu amerealize kwamba Wakenya wamechoka na hizo tabia zake. So hakuna mtu atakajaza kiwanja. Kuna mada nyingine hapa inasema Ruto anatembea akienda China akikopa maloan na Wakenya wana nini? Wako na shida, wako na njaa. Hizi wakati William Ruto aliingia kwa kiti, walidanganya Wakenya ya kwamba wana overtax watu ili Wakenya wajitegemee. Sijaona hata project moja yenye William Ruto ameanzisha Kenya hii tangu aanze kukopa hizo madeni. William Ruto ako na mwaka mmoja na some days, na zile loan yenye Ruto amechukua already amefika a half ya hizi ile loan Uhuru Kenyatta alichukua 10 years. So tunaambia William Ruto, Awache ujinga na ajirekebishe. Na angalie maslahi ya Wakenya ambao ni walala hoi na wanalala njaa. Asante sana Bwana Spika.
Thank you.